Kwa niaba ya kundi letu tunayofanya biashara zetu mbalimbali katika mtaa wa Kivule, sisi tuko watu 10. Nabii Mwankenja anawajua na kesha kutana nao wote. Kwa siku ya leo ya Jumapili, mimi ndio nimetumwa kwa niaba ya kuwakilisha hilo kundi, na nikiwa na ndugu yangu Mogela, tampa nafasi ataongea. Nimesoma risala yenu, nimepokea risala yenu, inaenda sehemu sahihi na itafanyiwa kazi. Ndugu zangu, mimi najisikia raha sana nikiwa hai. Kabla sijafariki, naenda kuacha alama katika nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa nini nasema hayo? Nashirikiana na dini zote, nashirikiana na watu wote, wakubwa, wadogo, wenye elimu, wasiokuwa na elimu, wote ni watu wangu, wote jamaa zangu, wote ndugu zangu. Na ndio maisha naishi nayo, naishi ya kila siku au naistiki nayo kila siku mtaani. Sibagui mtu. Anayekupenda na wewe lazima umpende, anayekujali na wewe lazima umjali. Nyie mmeniona mimi ninafaa, mmeniona ninatosha, mkaja kwangu na mimi nikaunganisha na marafiki zangu, na mimi nitawapenda daima. Ndugu zangu, kwanza Mungu awabariki. Nabii Mwankenja, Mungu akunyanyue. Nilikuwa najua eneo kuwa nyinyi mmepanga, kumbe ni eneo ni lenu. Kwanza Mungu azidi kuwasimamia zaidi. Na sisi kwa niaba ya kundi letu wafanyabiashara wa kata Kivule, mtaa Kivule, tunasema tutasimama na nyie, tutawakabidhi hivyo vitu mnavyohitaji. Mtakuja kuchagua wenyewe kuanzia Jumatatu. Kama mnahitaji simenti, mtakabidhiwa simenti. Kama mnahitaji bati, mtakabidhiwa bati. Kama mnahitaji mbao, mtakabidhiwa mbao. Hakuna shida yoyote. Lakini Mungu kanipa kipawa, Mungu kanipa karama, na nashukuru sana kwa nguvu aliyonipa Mungu. Nitazidi kuitumia nikiwa hai, nitazidi kuonesha maono yangu nikiwa hai, nitazidi kuonesha kile alichonipa Mungu na mimi nawapatia watu wengine. Sitakuwa mbinafsi, sitakuwa mtu wa hovyo, sitakuwa mtu wa kubana kile alichonipa Mungu, na mimi lazima nitawapatia mchana kweupe. Ndugu zangu, sitaongea sana kwa hapa, nitaishia, lakini tuendelee kuwa watu hapo, watu wa kuishi sehemu moja, wa kuendelea kuwa na upendo wa dhati wa dini zote, uwe Muislamu uwe Mkristo. Ndio taifa alituachia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, taifa la mshikamano, taifa la umoja, taifa la upendo. Tuendeleeni hivyo ndugu zangu. Mimi naishia kwa leo hapo. Nabii Mchungaji Mwankenja alishakuja na nikaweza kukutanisha na kundi langu na wote anawajua. Kwa leo muda umeshaenda, tutaonana kesho. Nadhani mabadiliko ya kanisa lenu mtaanza kuyaona haraka. Ndugu zangu, napenda kuaga vile vile mama mchungaji, nashukuru sana kwa zawadi yako ya kitenge.
Leo ni siku nzuri ambayo Mungu aliipanga na alikusudia miaka hata labda kabla sijazaliwa, lakini Mungu alipanga jambo hili kwa namna ya pekee na ya tofauti. Niko hapa katika huduma yangu sasa, mpaka sasa hivi nina miaka 4, nimetimiza miaka 4 ya huduma. Kwa nilikuwa na ibada nzuri kabisa, au niseme tulikuwa na ibada nzuri kabisa, mimi pamoja na kanisa lote kwa ujumla, na tulikuwa na sherehe ya kumshukuru Mungu.
Nilikuwa namshukuru Mungu pale alipotutoa na mpaka alipotufikisha kwa muda huu sasa. Tumekuwa na sherehe nzuri kabisa, tunamshukuru Mungu aliyetupa kibali na neema. Kuna viongozi wakubwa waheshimiwa ambao tuliwaalika kwa ajili ya kujumuika pamoja na sisi kwa ajili ya sherehe hii ya kumaliza miaka 4 ya huduma. Maana kuanzia mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa 4 sio jambo la kawaida. Kuna watu wameishia njiani, lakini neema ya Mungu imenifikisha kufika hapa nilipo. Lakini Mungu ni mwaminifu, na wageni ambao Mungu alikuwa amenipa direction niweze kuwakaribisha wamefika. Amefika Mheshimiwa Bonge Boy, na amefika Mheshimiwa BIHIMBA, na amefika na mwenyekiti. Wote wamefika hapa na Mungu awabariki. Lakini nashukuru sana kwa ajili ya washirika wote ambao leo walikuwepo hapa, na kanisa ambalo naliongoza hapa linaitwa Gospel Revival Assemblies of God, ambalo ndo liko chini ya maono haya, ambayo nasimamia na kuyaendesha. Lakini nataka niwaalike wengine mahali popote pale mlipo na wakaribisha. Na ibada zetu huwa zinaendelea kila siku ya Jumatano kuanzia saa 10 mpaka saa 12, na Ijumaa na Jumapili pia ninawakaribisha sana. Nataka niwatie moyo wale wengine ambao wanaanza huduma sasa hivi au wengine walishaanza lakini kuna mada hawajafika. Msikate tamaa, msivunjike moyo, bado Mungu anawaona, bado Mungu anawapenda, bado Mungu anawajali. Endeleeni kumtumikia Mungu na Mungu atawawezesha kufika mahali ambapo amewakusudia. Msiogope, mwaminini Mungu. Usiogope kitu chochote, amini maneno ya Mungu. Biblia inasema anayeamini, imani ni kuwa na uhakika, aminie ataokolewa. Kwa kutokuamini kuna kufanya ukate tamaa katika kile unachokifanya. Ndio maana nataka nikwambie tena, nikutie moyo kwa namna nyingine, usikate tamaa. Mpambanaji hakati tamaa, mpambanaji hafiki mwisho kabla hajafika. Endelea kupambana. Wote waliofika viwango vikubwa walipambana, na Mungu aliangalia kupambana kwao, kujitoa kwao, na akawafikisha mahali ambapo alikusudia aweze kufika. Kunataka nikwambie usikate tamaa, usife moyo, endelea kumtumikia Mungu, endelea kumpenda Mungu, endelea kumwabudu Mungu, endelea kumkimbilia Mungu, endelea kumtafuta Mungu, na Mungu atakupa haja ya moyo wako kila kunapoitwa leo kwa wakati wake. Ninaomba na nashukuru kabisa, naamini wazi kwamba umenisikiliza, na Mungu akubariki sana. Amen. Kwa namba zangu za simu ni 0759, natumia namba za Voda 0759 17 21 38, 0759 17 21 38. Kwa mtu ambao unahitaji ushauri, maombezi na kufunguliwa, basi unaweza ukanitafuta kwa hizo namba, na Mungu wa mbingu na ardhi akubariki, akulinde, akuponye, akuinue na kukutakasa. Nimeomba nikiamini katika jina la Yesu, amen.